Bila shaka sasa ni rasmi, Kenya ina sheria ya nyumba za bei nafuu. Hii ni baada ya Rais William Ruto kuidhinisha sheria hiyo mapema leo. Kuwepo kwa sheria hiyo kunatoa mwanga sasa kuendelezwa kwa mpango wa ujenzi wa nyumba hizo za bei nafuu. Wanahabari wetu wako ange katika ikulu ya Nairobi na watakuwa na kuandalia taarifa hiyo katika taarifa zetu zijazo. Karibu sana katika sehemu hii ya jarida adhuhuri hii ambapo tutakuwa tukiangazia masuala ya pombe haramu. Kama ulivyomsikia Naibu Rais Rigathi Gachagua katika hafla hiyo, pia amezungumzia kwamba iwapo kutakuwa na ujenzi unaoendelea, basi Wakenya wengi watakuwa wanakaa kwenye ujenzi badala ya kukaa katika baa. Tutakuwa tukizungumzia vita dhidi ya pombe haramu ambavyo serikali ya Rais William Ruto imejitolea kuhakikisha kwamba inapambana navyo vilivyo baada ya watu takriban 17 kuaga dunia kule Mwea Magharibi. Kwa hivyo, je, hii mikakati ambayo inawekwa saizi na serikali inamlenga nani? Na je, itakuwa inafaulu, inafua dafu? Tutakuwa tunakupa majibu, manake tunao wamiliki, tunao wale ambao ni wataalam ambao wapo katika sekta hiyo, wafanye biashara katika sekta hizo za biashara, ili kuweza kujua ni kipi ambacho kinafanyika katika sekta hizo za pombe haramu, kuhakikisha kwamba zinapigwa marufuku na vile vile zinaweza kumalizwa na kutatuliwa. Ninao studioni hapa Boniface Gachoka ambaye ni katibu mkuu wa Balita, na vile vile ninaye Sami Kibe ambaye ni mwanachama wa bodi ya Melta, na vile vile tutakuwa tukizungumza naye spika wa kaunti ya Kilifi Teddy Mwambire ili kuweza kufahamu kwa kina mnazi. Pia wamekuwa wakilalamika kwamba mnazi unalengwa katika kaunti zile za Pwani. Je, kunani? Vita hivi vinamlenga nani? Mimi naitwa Suleiman Yeri, karibu sana mtazamaji, tuzungumzie swala hili ambalo ni nyeti katika taifa hili. Sheria za kumiliki baa zimekuwepo. Nataka tuanze katika sheria za Mututho. Sam, unadhani sheria za Mututho zilikuwa zimefaulu tangu kuanza kutekelezwa kwake?
Ni kweli. Kwanza nataka kuanzia na kuwasalimia watazamaji huko nyumbani. Kwa swali lako, sheria za Mututho zilifaulu, lakini si kabisa.
Kwa nini?
Nasema hivyo sababu wakati hizi sheria walizileta hawakutuhusisha sisi ambao tuko kwa hii biashara. Na hata wakati huu tunavyoendelea tunaunga serikali mkono, lakini tunasema na tunasisitiza kwamba ni vizuri watulete kwa meza mambo ambao tunaona wamepitisha. Ni kweli wanapitisha sababu ya jamii na tunakubaliana sababu pia sisi ni wanajamii, lakini pia watulete kwa meza tujadiliane, sababu wanapozungumza wanazungumza wakiwa kivyao. Iko mambo kuhusu hii biashara ambao pia hao wenyewe waelewi kama vile sisi tunavyoielewa.
Unazungumzia Mututho ama ushamwingilia sasa hivi Kithure Kindiki?
Sasa unajua Mututho tulitoka huko, sasa tuko kwa serikali ya sasa. Na wakati wanapoleta haya maneno wameleta sasa, hii vita ambayo iko kwa sasa sio vita ya kupigana pombe halali. Ni vizuri wakuje na wajitokezee na waseme hivyo, sababu hii vita ni ya kupigana na pombe haramu na mihadarati. Pombe halali, number one, tuko na sheria ambazo ziko. Sisi ambao tunauza hizi pombe tunafuata sheria. So vita yao iko na wale ambao wanauza chang'aa, mihadarati, lakini sasa sababu vile wanaipeleka inakuja mpaka ina tu affect sisi ambao tunauza hizi pombe.
Gachoka, una hisia zipi? Unadhani tatizo letu limeanzia wapi? Tumeanzia kwa Mututho ama ni wapi tulikuja shida ikaanza kuingia? Maanake nina imani umekuwa katika sekta hii kwa muda mrefu.
Kwa majina ni Boniface Gachoka, mimi ni katibu mkuu wa chama cha wenye vilabu nchini, National Bar Owners Association Balita. Na kile kikubwa ambacho chatusumbua na sheria ya Mututho, na unfortunately 2 days ago tumeanza kuona ni kama tunapitia ile njia, ni ya kwamba ile sheria ilitengenezwa na hasira, ilitengenezwa na maoni ya mtu mmoja, haikuhusisha washikadau. Ile sheria ilikuja na historia ya mtu mmoja ambaye alishindwa kumanage maybe familia yake ama mambo zake na akaweza kukuja nayo. Na nikwambie, Bar Owners Association ilianza wakati ule, wakati alitengeneza ile sheria, na sisi tukasema ukituharibia biashara pia sisi tunaweza kabiliana nawe kidogo. So tulienda pale Naivasha na tukamuondoa kama mbunge wa Naivasha, sisi kama wanachama, na hapo ndio Bar Owners Association ilizaliwa.
Hiyo ni like 15 20 years ago. Na kutoka hapo tukasema ya kwamba because kuna kitu moja nataka tu separate vizuri. Sisi ni wanachama. Balita iko na 54,000 members in 42 counties. Sisi ni wanabiashara wanachama ambao wanafanya biashara halali, ambao wanafanya biashara ambayo inalipa leseni, ambao tulikuja pamoja ili kusaidia wanachama wetu ili waweze kufuata sheria. So sisi tunafuata kila kitu ambayo inafaa, na ndio tunasema ya kwamba ile sheria ya Mututho haikuweza kutimiza kile ambacho kilikuwa kimetarajiwa ama kimepangwa, kwa sababu wadau, washikadau hawakuhusishwa. Na nafikiri ni wamseme kitu moja, ile sheria ya Mututho mpaka wa leo ndio sheria ambayo ina support, because ilikuja kufinyilia yule mwanabiashara halali na ikaenda kumfungia starehe zake na biashara yake, ili wale ambao wanafanya biashara isiyo halali ndio umeona wameweza kuflourish hiyo miaka yote.
Naam. Unachangia nini hapo? Kwa sababu shida nadhani ilitokea wapi Kibe?
Shida imetokea hivyo tu Bwana Gachoka amesema. Hizi sheria za Mututho wakati walizileta bila kutuhusisha, ndio naona kumefanyika hivyo kumefanyika, sababu uuzaji chang'aa sasa ndio wananawiri katika hii biashara, sababu wakati wametufinyilia, sisi tunafunga mabaa zetu, kampuni ambazo zinatengeneza hizi pombe pia zinafunga. Sasa ile pombe ambayo inabaki ambaye mwananchi wa kawaida anaweza enda atumie ni hizo sasa, akina chang'aa ndio.
Tumezungumzia kwamba kuna pombe hapa haramu ambazo Gachoka tunaziona. Pombe haramu zinatoka wapi? Chimbuko lake ni lipi haswa? Nyinyi mnajitetea kwamba mnafanya biashara halali, lakini kumekuwa na ongezeko la pombe haramu. Hii nafasi wanaitoa wapi na kutekeleza biashara hii?
Kitu ya kwanza nimetaja sheria ya Mututho ya kwamba ilifinyilia mwanabiashara ambaye anauza starehe, lakini hakuna mahali ilitaja kuhusu mama pima, hakuna mahali ilitaja kuhusu mtu ambaye anauza chang'aa, hakuna mahali ilitaja kuhusu kitu inaitwa second generation. Na ni vizuri kwa mtazamaji wangu nimwambie, watu wengi wanaongea ku second generation, hawaidefine ni nini exactly. Hata watu wa serikali.
Tusaidie.
Second generation ni vitu tatu.
Naam.
Kitu ya kwanza ni kitu inaitwa counterfeit, bidhaa gushi.
Ndio.
Hapa kuna kampuni ambayo imetengeneza kitu nzuri ambayo inafuata sheria na mtu mwingine naye anajitengenezea yake. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili ni kitu inaitwa contraband. Hizi vitu zilikuwa ziende zikauzwe nchi nyingine, then na yeye mwanabiashara mwingine ambaye ni mhalifu analeta mahali hapa. Na ya tatu ni kitu inaitwa illicit. Illicit ni vitu ambazo watu wanajitengenezea nyumbani bila kufuata sheria yoyote. Hakuna mahali sheria ya Mututho ili address second generation. Ile yenye ili concentrate nayo ni mtu ambaye ni investor, ambaye amewekeza, ambaye ameajiri watoto, ambaye anafuata sheria. Yeye ndio ilimfinyilia kabisa. Kwa kunyamaza kuhusu hii pombe ingine, sasa hapo ndio ilifunguliwa. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, mimi huwa nasema kitu moja na nikwambie hivi, sisi tuna support Deputy President na ile ari ambayo ako nayo ya kupigana na pombe mbaya. Mahali tu tunakosana ni kitu moja, hatuhusishi. Kwa sababu yule rais ambaye alikuwa kabla hii serikali ikuje, alikuwa na uamuzi moja na serikali yake. Nikishika mtu ambaye anatengeneza pombe ambaye ni second generation, in this case ni counterfeit, hakukuwa na discussion, tafunga hiyo factory. Na alifunga factories kama 20. Nafikiri wale watu, mimi ukiniuliza, nafikiri walienda wakaongea na hii serikali na wakapeana mambo ambayo sifikiri ni ya ukweli. Na nafurahia because serikali imeanza kuona ya kwamba kile ambacho hawa watu wana represent in a way maybe si kitu right. So zile kampuni zilikuwa zimefungwa zikafunguliwa. Sisi kama wanachama na sisi kama wanabiashara, na kile ambacho tunaomba hii serikali ni ya kwamba tuache kupiga matawi na branches, leaves and branches. Deal with the root cause of the problem.
Naam.
Na the root cause ya hii shida, deal na manufacturers. Kwa sababu kitu moja hapa tunaongea kuhusu kuingiza pombe mbaya, kitu inaitwa ethanol ambayo hutengeneza pombe illegally. Ethanol haiwezi bebwa na mitungi. Ethanol lazima ingie na transist. So lazima ikuwe ni wanabiashara wakubwa sana ambao wameleta hii maneno.
Ndio.
Aya, nataka nimhusishe naye spika wa kaunti ya Kilifi Teddy Mwambire. Maanake vita hivi pia havijaisaza kaunti ya Pwani ama kaunti za Pwani, vile vile tukizungumzia kaunti ya Kilifi ambayo ni moja ya kaunti ambazo ni wazalishaji wakubwa wa pombe ya mnazi. Spika, kwa ufupi tu, vita hivi dhidi ya pombe haramu kwako wewe unaviangalia, je, unaviona vina tija yoyote kwa sasa?
Kuna umuhimu kuwe na vita dhidi ya pombe haramu, lakini kama vita hivi vinaendelea, inatakikana tujue pombe haramu ni ipi na ni ipi ni pombe na ni ipi ni zao la mimea. Kama kwa mfano mnazi, sisi tunachukulia kwamba si kitu ambayo kinatengenezwa, ni bidhaa ambayo tunaipata moja kwa moja kwa mmea wa mnazi. Sasa masuala haya yakija, kama vile ndugu yangu amesema kwamba kuna hii second generation, sasa kama kuna vita kama hivyo inatakikana viangaliwe katika upeo ule, si upeo ambao utakuja kuhujumu wengine katika mazao ya mimea yao ambao ndio mimea asili ambayo wameitegemea maishani.
Asante sana. Huyo ni spika wa kaunti ya Kilifi Teddy Mwambire. Tukirudi pia tutakuja kusikia amezungumzia zao la mimea. Je, kwani kuna nini kule ambapo kwa nini yeye ndo azungumzie zao la mimea? Nataka tupate pumziko fupi, tukirudi tutakuja kuangazia pia sheria ambazo zimewekwa sasa ni kandamizi kwa kiwango gani.